Jambo mtazamaji, natumai uko salama. Karibu katika somo letu la leo, Kiswahili kidato cha pili, kipindi cha 35. Mada kuu ikiwa ni fasihi simulizi. Somo letu ni kuhusu maigizo, nami ni mwalimu wenu Sera Wamaitha. Tuanze na shabaha ama lengo la somo letu ni kwamba kufikia mwisho wa kipindi mwanafunzi aweze: moja, kueleza vipera vya maigizo; pili, kufikia mwisho wa kipindi mwanafunzi aweze kueleza sifa za maigizo; tatu, kufikia mwisho wa kipindi mwanafunzi aweze kueleza dhima ya maigizo. Maigizo ni nini? Maigizo ni ile sanaa ya mazungumzo yanayoambatana na matendo. Maigizo, kuna vipera ama tanzu mbalimbali za maigizo. Kwa mfano, kuna maigizo ya jukwani, kuna vichekesho, kuna majigambo, kuna gomezi, kuna ngojera. Hayo ni mfano wa vipera vya maigizo. Taangalia sifa za maigizo. Sifa za maigizo. Kwanza, hutolewa mbele ya hadhira. Ni sifa moja kwamba hutolewa mbele ya hadhira. Lazima kuwe na mwigizaji na mtazamaji ama hadhira ili uwasilishaji wa tanzu hii ukamilike. Sifa ya pili kwamba uigizaji huhitaji uwanja maalum wa kutendea au mandhari maalum. Kwa mfano itakuwa ni mbele ya pale jukwani ama uwanjani, yani inahitaji uwanja maalum wa kutendea. Sifa nyingine kwamba malemba na mapambo mahususi hutumia. Waigizaji hutumia malemba na mavazi maalum katika kuigiza ili kuonyesha uigizaji tofauti tofauti. Sifa nyingine kwamba nyimbo na ngoma hutumika ili kuwavutia watazamaji. Utapata maigizo inaandamana na nyimbo ili kuwavutia watazamaji. Sifa nyingine kwamba hufungamana na shughuli za kijamii. Kufungamana na shughuli za kijamii. Sifa nyingine ni kwamba huwa na muundo mahususi na mtiririko wa matukio. Kwanza jinsi inavyoanza hadi inavyofanya nini, inatiririka kutoka mwanzo hadi mwisho. Tumekuwa tumeangalia sifa za maigizo, tuangalie umuhimu wa maigizo. Moja ni kwamba huburudisha watazamaji ama huburudisha watazamaji na waigizaji wengine kwa kuwachekesha. Kwa mfano vichekesho huchekesha watu. Muhimu pia huhifadhi na kuendeleza utamaduni wa jamii. Tapata desturi za jamii kama vile matambiko, ngoma, michezo ya watoto hupitishwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Pia ni kitambulisho cha jamii. Utapata kwamba kila jamii ina sanaa yake ya maigizo na shughuli tofauti tofauti za maigizo. Muhimu pia wa maigizo ni kwamba huongoza jamii kupambana na mazingira wanamojipata. Huongoza jamii kupambana na mazingira wanamojipata. Kwa mfano kutegemea imani ya jamii. Kwa mfano kumuomba Mungu. Si umuhimu mwingine ni kwamba huelimisha watazamaji kuhusu hali na tabia fulani. Kupitia maigizo unapata wasikilizaji ama wanaoigiza wanaelimika katika njia tofauti tofauti, ama wanapata kufunzwa kupitia njia mbalimbali. Huo tumeangalia, tumefika mwisho wa kipindi chetu, tumeangalia umuhimu wa maigizo, tukaangalia sifa za maigizo na tukaangalia vipera vya maigizo. Zoezi letu ni taja sifa za maigizo. Swali la pili, eleza umuhimu wa maigizo. Kwa marejeleo zaidi kuhusu maigizo, unaweza kurejelea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe, kidato cha pili, kitabu cha mwanafunzi, toleo la 5. Shukran kwa kujiunga nasi. Iwapo una swali, maoni ama mapendekezo, waweza kutuandikia ujumbe kwenye nambari iliyo kwenye runinga. Vile vile unaweza tupata kwenye mtandao Elimu TV.